Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Kwa kumalizia tunamuomba rais wa TFF Wallace Karia, ili swala hii isiitwe tena dabi.
Wallace Karia.
Kwa sababu haiwezekani hata duniani ushai kusikia wapi mtu anapigwa mara 4 mfululizo kwenye dabi. Isiitwe tena dabi. Simba amekuwa kama muembe wa uani. Ukiamua kuchuma zimeiva unachuma, mbichi unachuma, changa unachuma. Mara 4 mfululizo. Na sisi tunachoka kama wanadamu. Tuwafundisheje namna ya kucheza na Gamondi? Tuwaelezeje? Na sisi tunachoka. Ili swala naomba rais wa TFF aliingilie kati. Isiitwe tena dabi. Ken Gold afadhali wanatusumbua.
Angalia shabiki wa Simba.
KMC kidogo wanatusumbua, lakini Simba tunaweka tu 5.
Mnajipigia.
Tunajipigia tu. Na sisi tunachoka kama wanadamu.
Sasa ikiwa inayofuata ambao wenyewe mtakuwa nyumbani.
Wewe unafikiri itakuwaje?
Wewe uogopi?
Wewe unafikiri itakuwaje?
Uogopi?
Hiyo itakuwaje hiyo?
Unapokuwa wewe mchezo uko mkononi mwako, wewe ndio unaandaa mbinu za ushindi dhidi ya mpinzani wako.
Kwa hiyo Fadlu ana mbinu.
Fadlu ameishiwa mbinu mara pili mfululizo tumempiga 1-0, aya akasema ana furaha. Leo tumempiga 1-0, vipi wanasemaje ulivyohoji? Wana furaha?
Wanasemaga eti Yanga inafunga 1-1 haina hata ladha.
Haina ladha eh? Waulize leo wameisikiaje? Kupigwa moja dakika za jioni.
Sawa, hata mwaka jana tulianza na 5 5 pia na wenyewe zikafanyaje zikawakuta.
Zikawakuta.
Msimu huu tumeanza na moja. Moja limefanyaje? Limewakuta.
Huo ni utaratibu tu.
Wenzetu
Huo ni utaratibu ambao tumejiwekea. Sasa wenyewe waseme Ule mjadala wa kusema kwamba GSM anadhamini timu tatu bado upo, tunawauliza.
Ufuata.
Lile swala la kusema Yanga ana ndugu zake kwenye hii ligi bado lipo.
Hilo.
Kwa sababu wewe kama mkubwa mwenzetu unashindwa kutufunga, kwa nini waagize watoto? Mara 4 mfululizo unatushindwa, kwa nini waagize watoto? Na sisi tunachoka mtani, jikaze kidogo. Jikaze kidogo mtani.
Kwani nati zimelegea?
Mara 4 mfululizo, wewe mwenyewe uogopi? Mara 4 mfululizo. Inayofuata tupo nyumbani. Tunakwambia kabisa tunataka tuendeleze rekodi yetu ya uwanja wa nyumbani. Leo tulikuwa ugenini, tumecheza kwa discipline kubwa. Nyumbani sasa njoo kwa adabu zako mtani.
Nataka mpige home and away.
Yaani nyumbani uje kwa adabu zako. Ukiingia kwenye mfumo 5 Kama msimu uliopita.
kama mfumo msimu uliopita.
Hifadhi maneno.
Yaani akiingia kwenye mfumo nyumbani Gamondi ana mswalie mtume. Akiingia kwenye mfumo ni 5.
Umechoka. Umechoka kwa kufunga Simba.
Tunachoka na sisi kama wanadamu, na sisi tuna nyongo. Tunachoka. Kila siku tunawafundisha namna ya kucheza na Gamondi. Tulieni nyuma, pakini basi mcheze kwa counter mnafunguka. Tulieni nyuma, lini mtaelimika nyinyi watani?
Lakini Kamara je, unamuonaje? Ameanza kuelimika?
Umeona ile iliyopigwa na Chama ile? Sema mwenyewe kaelimika au kajanjaruka?
Mwambie wewe.
Ameelimika au amejanjaruka? Mampira mmoja tu wa Chama kauingiza huku, umeletwa huku kijili.
Chama kaingia dakika za jioni kabisa, lakini umeonaje performance yake?
Yule ametumwa kazi.
Pia bado ni mzee au bado endelea au kujipanga katika timu yao?
Wao wenyewe waseme Chama bado ni mzee. Unajua yule Chama alivyokuwa kwenye benchi pale, Master Gamondi, Master Planner mu Argentina akamwambia tulia mwanangu. Hii mechi hawa ndugu zako unawajua kweli, umekulia katika makuzi yao, lakini leo waeke chuma, fanya sababisha kitu tupate goli, na kweli wananchi tumeinuka bana. Si mmeona mambo? Tuna pointi ngapi sasa hivi?
Mmewazidi 5.
Wajuu yetu nani? Tunataka tujue wajuu yetu nani?
Mtu wa Singida.
Wajuu yetu nani jamani? Kwa mtani tumemwacha pointi ngapi sasa hivi?
5.
5. Tunasemaje sasa? Ligi imeisha au bado?
Kwa hiyo pale juu waliwashikia nafasi.
Walitushikia nafasi. Sasa kama alivyosema msemaji wetu, aliyekaa juu yetu hatutaki atolewe na timu nyingine. Sisi wenyewe tunashamuacha huyu wa kwanza.
Lao lilikuwa linatamba.
Na yule Singida hatutaki atolewe na mtu. Sisi wenyewe Zanzibar tunavuka maji wenyewe. Wenyewe. Kwa hiyo aliyekuwa juu yoyote ajiandae, tunakuja.
Unamwambiaje Masanza sasa ambaye ndio msemaji la Singida?
Yaani tunamwambiaje sasa hivi
Anasikia baridi anavokaa kileleni.
Kila mtu arudi kwenye nafasi yake. Kuna mtu alikuwa nafasi ya 3 leo, nadhani msimamo sijui umekaaje, ila sidhani kama kwenye 1 2 3 pale nafasi ya 3 msimu uliopita asharudi. Na wewe Singida uliokuwa juu, tunakuja. Hatutaki utolewe na mtu. Sisi wenyewe tutavuka maji, tutakuja.
Sawa, shukrani.
Asante sana.
Sana.